Naomba utambulisho utaishia hapo. Naomba sasa rasmi siku ya leo, naomba angalau msikie sauti ya mchepenge wangu jamani, angalau kwa dakika chache. Naomba karibu sana wasalimie watu hawa wazuri. Huyu mke mimi napenda kumuita mke mchepenge. Unajua kwa nini? Amekuwa akinitia moyo katika kazi ya Mungu sana, na ni mtumishi mzuri sana. Nimehudumu naye hapa Tanzania, nchi za Afrika nyingi tumekuwa pamoja naye, huko Ulaya, Marekani huko tumekuwa pamoja naye, na Mungu anamtumia kwa viwango vyake. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Karibu sana wasalimie hawa watu. Sogea madhabahuni kabisa hapo wakuone vizuri.
Haleluya. Haleluya wana wa Mungu. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki wewe uliyetoka huko na huko na huko kwa ajili ya kambi hili na kwa ajili ya maadhimisho haya. Mungu wa mbinguni akakutendee mema. Amina.
Jamani, amina eh? Ehe, basi naomba tusimame kwa heshima kubwa kabisa mbele za Mungu. Tunaye mweka hazina wetu mkuu wa idara hii ya maombi kitaifa, ndiye mnenaji wetu katika somo. Yeye ni mfupi, ni mwembamba wa mwili, lakini ana maneno mazito makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yake. Jamani, amen. Wewe usiangalie huu mwili, angalia mambo Mungu anayoyaleta hapa. Sema amen. Jamani, tuko tayari? Jamani, tuko tayari? Basi hebu nimlete, naomba makofi mengi wakati anakwenda kuleta.
Jina la Yesu libarikiwe sana. Baba mkurugenzi, nakushukuru kwa nafasi ya adimu ambayo umenipa. Mungu akubariki sana. Kamati yote ya kitaifa ya maombi, Mungu awabariki watumishi wenzangu tunaotumika pamoja. Lakini pia Baba Askofu, Mungu akubariki sana kwa kuturuhusu kuwekwa mahali hapa. Tunanyenyekea sana, tunakushukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Mimi naitwa Amani Masins, nimeoa na mke mmoja anaitwa Lea na watoto wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Namtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Sasa naomba tuende kwenye maneno ya Mungu ambayo Mungu ametupa asubuhi ya leo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Zakaria ule mlango wa 12, na tasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, na ujumbe hasa utatoka hapo kuanzia mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili tuelewe, tutaanza mstari wa 10, mstari wa kwanza. Kitabu cha Zakaria mlango wa 12, na tutaanza kuanzia mstari wa kwanza. Na tunao ujumbe asubuhi ya leo unaosema roho ya maombi. Roho ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasoma katika jina la Yesu. Ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana, azitandaye mbingu, awekaye msingi wa dunia, aiumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote. Tena kitakuwa juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa Yerusalemu. Tazama, itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kulemewa, kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi. Na mafuta yote ya dunia, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake. Katika siku hiyo, asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye apandaye nitamtia wazimu. Nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi Wa hizo kabila za watu. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu katika Bwana wa majeshi Mungu wao. Mstari wa 6. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katikati ya kuni, na kama kinga cha moto katika miganda. Nao watateketeza watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Baada ya haya Yerusalemu takaa mahali pake, naam hapo Yerusalemu. Mstari wa 7. Naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wa wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo, nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu, kama malaika wa Bwana mbele yao. Mstari wa 9. Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuwaangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Mstari wa 10. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye waliyemchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanao wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake, kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inua kichwa chako nisikilize. Zakaria ni mmojawapo wa manabii ambao Mungu aliwapa neema ya kushughulika na taifa la Israeli. Na ukisoma kuanzia mlango wa 12 mpaka mlango wa 14, Zakaria Mungu anampa mzigo juu ya taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikirudi katika huu mlango wa 12, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9, unaona Mungu anampa ujumbe Zakaria kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli na maadui waliokuwa wamewazunguka. Taifa takatifu la Mungu lilikuwa limezungukwa na maadui wengi sana, wakitaka kuwaonea, wakitaka kuwapiga, wakitaka kuwanyang'anya haki zao za msingi, wabaki kuwa taifa dhaifu lisilomwakilisha Mungu aliye hai. Lakini kumbuka kwamba taifa la Israeli lilikuwa ni taifa lililobeba ishara au wakilishi wa kimungu duniani. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini tunaona mataifa mengine yaliyozunguka yalikuwa yako tayari kuinuka na taifa la Israeli na kupigana nao, na yumkini walifute kabisa lisionekane katika ramani ya dunia. Lakini haikuwa mpango wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mstari wa 10 mpaka mstari wa 14 tunaona Mungu anazungumzia habari ya kuwaokoa taifa la Israeli katika maisha yao ya kiroho. Hii mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9 anawaokoa na maadui, physical life, maisha ya kawaida. Anataka kuwaponya, anataka kuwapa maisha mazuri. Mstari huu wa 10 mpaka 14 anazungumzia habari ya kuwaokoa, kupreserve maisha yao ya kiroho yawe salama. Maana ni taifa ambalo Mungu alikusudia wamwabudu yeye. Ni taifa ambalo Mungu Alikusudia wabebe identity, utambulisho wa kiungu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa hayo yote Mungu anapotaka kuyafanya, anapotaka kuwaponya ili taifa na maadui alionao, anapotaka kuwarudisha hawa wana wa Israeli katika hali yao ya kiroho ambayo Mungu alikusudia, mstari wa 10, Nabii Zakaria anatupa msingi, anatupa jambo la muhimu ambalo ndilo litasababisha haya ambayo Mungu alitaka yatokee, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Mstari wa 10 anasema, turudi hapo, nami nitawamwagia watu wa nyumba yangu na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na roho ya kuomba. Haleluya! Ili hayo yatokee, taifa takatifu la Mungu liwe preserve, litunzwe, liwe salama katikati ya maadui, lakini liwarudi katika hali yao ya kiroho ambayo Mungu alikuwa anataka. Zakaria akapewa ujumbe, akawaambia, waambie Waisraeli, majira haya na nyakati hizi mimi Bwana nitawarudia wa watu, lakini waambie katika kuwarudia huko, kwanza nitakachoanza kukifanya, waambie nitawamwagia watu wangu roho ya neema na roho ya maombi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Siku moja wakati tumeoana na mke wangu, mke wangu akaconceive, akapata ujauzito. Na baada ya kupata ujauzito, yeye alikuwa Moshi, mimi niko Dodoma. Na around kama mwezi wa 7 ikatokea shida ya pressure ambayo sisi hatukuigundua. Unajua mimba ya kwanza tulikuwa tuna uzoefu. Alikuwa anasema kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Anaenda hospitalini, bahati mbaya hospitalini sijajua nini kiliwaingia. Mama mjamzito kupimwa pressure ni swala la mara kwa mara. Lakini kila ukienda ulikuwa mpimi pressure. The last time Roho Mtakatifu akaniambia mwambie akapime pressure. Nikamwambia tena, ametoka hospitalini wakati huo. Nikamwambia rudi tena mwambie akupime pressure. Akarudi. Wakati wamerudi wamempima pressure, wakakuta pressure iko 280. Kwanza wakashangaa, mwambia umetembeaje toka nyumbani mpaka hapa? Yeye yuko Moshi. Ambulance kaitwa, akabebwa kupeleka hospitali ya Mawenzi ya mkoa. Akaenda ana mimba miezi 7. Baada ya kufika, daktari aliyempokea akawa anapambana kushusha ile pressure. Akapigwa sindano ambazo zikaua mtoto ndani. Sasa alipopigwa tu ile sindano, akanambia baba, nimepigwa sindano lakini nahisi pana shida. Shida gani? Akamwambia nikipumua napumua mvuke. Nikajua hapo kuna mdudu ameshaingia. Nikajifungia kwenye kuomba. Nikaomba Mungu, nikaomba Mungu, nikaomba Mungu. Baadaye nikampigia simu akaniambia baba, mtoto hachezi ndani. Nikamwambia hapa, nikaona hapa ana shida. Nikamwambia tulia mama, usiwe na wasiwasi. Akaja daktari akampima, akasema ni kweli mtoto hachezi, amenyamaza. Baadaye wakapima akasema mtoto amekufa. Nikamwambia naomba niongee na daktari. Mimi sio mwepesi wa kukubali matokeo yanayotokana na kazi za shetani. Nikamwambia daktari, msifanye taratibu za kumtoa huyo mtoto mpaka nitakapowaruhusu. Akanambia utaua mke wako. Nikamwambia hapana. Nikajifungia niko Dodoma siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Baadaye wanaambia mtoto hajafufuka, nikaamua kwenda. Na ndugu yangu, ile hasira nilokuwa nayo, nilikuwa najua nikiingia kwenye ile wodi, wagonjwa wote walioko kwenye wodi watainuka. Yaani ile upako nilokuwa nao, nilikuwa nahisi nikigusa mtu lazima wodi kitanda kwa kitanda wainuke. Nikafunga safari, nimeondoka Dodoma saa 2 usiku. Saa 9 kama saa 10 nikafika. Nilipofika nikaonana na daktari, akaniambia ni vizuri tumtoe mtoto, mke wako atapata madhara. Nikaongea naye kwa kina. Baadaye nikashawishika, nikaamua kukubali ushauri wa madaktari. Wakamtoa. Walipomtoa akaniita, Alikuwa mkubwa, halafu around ilikuwa kama kilo karibu 2 point something, karibu kilo 3. Nikalia sana kwa machozi, nikalia sana. Nikalia sana. Siku ya pili nikazika damu yangu Moshi Kilimanjaro. Nikamwambia Mungu, nazika damu yangu huku, lakini Mungu mimi na uchungu. Sikubali kazi ya shetani. Kwa sababu daktari aliniambia kwamba, akaniambia wakati baada ya kumtoa mtoto, daktari ananiambia tunaomba utusamee kwa sababu daktari aliyemwatendi alikosea, hakupaswa kumpiga dawa hii kubwa mama mjamzito wa namna hii. Kwa hiyo daktari akasema tunaomba utusamee kwa sababu ni mistake imetokea. Na mimi sikutaka kuweka uchungu wote na madaktari kuwalaumu kwa sababu nilijua ni kazi ya shetani. Nikazika. Baada ya hapo nikamwambia mke wangu tuendelee kuomba. Nakwambia roho ya maombi ilitushukia. Tulikuwa tunaomba, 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 tunaomba. Yaani ile kuona hali ya kuona kwamba tumepoteza mtoto ikaisha. Sasa sikiliza kilichotokea. Baada ya hapo mke wangu akaconceive tena. Ikaenda siku moja akawa anajisikia vibaya, nikampeleka hospitali. Nilivyompeleka hospitali tukamaliza, daktari akasema muda wa kujifungua umefika. Kwa hiyo nenda fanya maandalizi yote, lakini mke wako amwache hapa. Tukachukua maternity bag tukapeleka. Baada ya hapo, wakati mimi narudi hospitali na maternity bag, wakati nikiwa njiani nikasikia sauti kabisa inaniambia leo nakurudishia mtoto wako. Nikamwambia Mungu, hao wakati mimi nishazika damu yangu Moshi. Akaniambia unaniuliza mimi hao? Yaani ilikuwa mazungumzo kabisa. Unaniuliza mimi hao? Akaniambia nenda kamuulize Ezekieli katikati ya bonde la mifupa mikavu. Nilimwambia tabiri, na alipotabiri mifupa mikavu ikainuka na kuwa nini? Jeshi kubwa. Akaniambia wewe umezika mwaka mmoja tu na niuliza mimi hao? Mwaka mmoja. Akaniambia nimechukua kile ulichozika, baada ya kukichukua nikakiumba upya, nikakipa pumzi, nimerudisha kwenye tumbo la mke wako, na leo mtoto anazaliwa yule yule wewe uliyedhani umemzika. Sikiliza nikwambie, mtoto aliyezikwa mwaraundi mwaka mmoja, Bwana anamrudisha tena. Na mimi mtu akiniuliza firstborn wako ni nani, namwambia huyu aliyekuwa anaishi, kwa sababu Bwana aliniambia amemrudisha. Kwa hakuna firstborn wangu aliyekufa nikazikwa, anaishi kwa sababu Bwana aliniambia namrudisha, anaishi. Haleluya. Lazaro akiwa kaburini siku 4, Yesu anaenda, Lazaro ananuka, Lazaro amekufa. Yesu alipofika akaita, Lazaro fufuka. Lazaro akainuka, akatoka nje yu hai. Yesu akiwa kaburini amezikwa, Wayahudi wanamlinda na mitutu, wanalinda kaburi kwa sababu mwanaume aliwaambia nitafufuka. Ilipofika saa ya kufufuka hawakujua amefufuka vipi, ila taarifa zikasambaa, Yesu yuko mitaani. Haleluya. Wewe unatishika na hali ulionayo, unatishika na ugonjwa ulionao, unatishika na ndoa yako. Sikiliza nikwambie, hata kama umeachana na mke wako miaka 10, umeachana na mume wako miaka 10, leo tunarudisha ndoa yako katika jina la Bwana wa majeshi. Sikiliza nikwambie, hata kama una TB, hata kama una ukimwi, hata kama una jambo lote limekutesa, leo roho wa maombi yuko katikati yetu, roho wa neema yuko katikati yetu. Tunarejesha vilivyoibiwa, tunarejesha vilivyopotea. Kama mimi nilirudisha mtoto wa mwaka aliyezikwa, tutarudisha na wewe kwako, tutarudisha ndoa yako, tutarudisha uzao wako uliopotea, tutarudisha elimu yako, tutarudisha mali zako, maana kwa Bwana hakuna lisilowezekana katika jina la Yesu. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Haleluya, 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 haleluya. Wow, Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Nasema Yesu ana nguvu. Nasema Yesu anaweza. Nasema Yesu anaweza. Waombaji, Yesu anaweza. Watanzania, Yesu anaweza. Ninaomba roho ya maombi iwe juu yako. Ninaomba roho ya maombi kukalie. Ninaomba roho ya maombi Watamie. Badilisha mfumo wako wa kuomba. Kama ulikuwa unaomba masaa 2, ongeza dozi masaa 3. Kama ulikuwa unaomba saa 1, ongeza dozi masaa 5. Inawezekana kuomba masaa 7, inawezekana kuomba masaa 10 non stop. Nasema inawezekana. Nasema inawezekana. Inahitaji watu waliojikana. Tanzania itabadilishwa na watu dhaifu, itabadilishwa na watu ambao wataingia kwenye dimbwi la maombi, watazama huko ndani, wakitokota mambo yanabadilika, wakiomba ushindi unatokea, wakiomba viwete wanatembea, wakiomba vipofu wanaona, wakiomba viongozi wanaokoka, wakiomba rais anaokoka. Nani atakwambia Samia hawezi kuokoka? Mimi nakwambia hatujaomba, hatujaomba, hatujaomba bado. Samia anaweza kuokoka. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anaweza kuokoka. Nasema anaweza, nasema anaweza. Hatujaomba bado. Biblia inasema hata sasa hamjaomba. Anasema ombeni ili furaha yenu iwe timilifu. Hujaomba bado. Hujaomba bado. Nasema hujaomba. Wewe unasema nimeomba sana. Nani kakwambia umeomba? Mungu hajakujibu kwa sababu hujaomba. Hata nusu ya maombi bado. Bado, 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 bado. Bado, bado hujaomba. Leo nasema pokea roho ya maombi. Nasema pokea roho ya maombi. Nasema pokea roho ya maombi. Hiyo Tanzania inakuhitaji wewe. Afrika inakuhitaji wewe. Oh, Kigoma yako inakuhitaji. Siku moja nilikuwa naongea na mchungaji mmoja, akaniambia mambo ya ajabu, nikasema, ananiambia eti eneo langu mimi ni gumu sana, watu waokoke. Nani kakwambia ni gumu? Nani kakwambia eti mimi eneo langu lina Waislamu wengi sana wao? Nani kakwambia? Wewe Mungu akupeleka pale kufanya nini? Amekupeleka kufanya nini? Umeenda kuonyesha show hapa? Kapige kazi. Kama ni gumu, Bwana amekuamini. Halo! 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 Waswahili wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sikiliza nikwambie, mbele ya walokole hakuna shetani mkubwa. Hakuna shetani mkubwa, hakuna pepo mkubwa, hakuna kalumanzila mkubwa, hakuna mzimu mkubwa mbele ya waombaji. Kila kitu ni chakula chetu. Sisi ni makamanda wa Bwana, sisi ni maaskari wa Bwana tuliothibitishwa kwa neno la Bwana, na Bwana yuko upande wetu. Neno la Mungu linasema Bwana akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume nasi? Inua mikono yako juu. Rikabasanda.